Ni mwaka mpya 2025, lakini mambo ni yale yalikuhusisha Cardi B pamoja na Offset, na hii ni kutokana na hiki ambacho amekifanya siku ya jana Cardi B kupitia X ama Twitter upande wa Space kutoa shutuma nzito kumhusu Offset, lakini pia hata mama yake mzazi. Cardi B amesikika akisema kuwa siwezi kukusikiza tena, akimaanisha aliyekuwa mumeo huyo yani Offset, baada ya wewe na mama yako kunifanyia unyang'anyi. Ndiyo, wewe na mama yako mliniibia. Nimekwisha kuambia kuwa usicheze na mimi tena. Cardi B hakuweka wazi nini ambacho aliibiwa ama unyang'anyi gani ambao alifanyiwa kumuhusisha Offset pamoja na mama yake mzazi, lakini akaenda mbali na kuweka wazi kwamba hakufurahishwa na kitendo ambacho alikifanya kwenye sikukuu ya Christmas kwa mwaka 2024. Rapper Offset kama baba wa familia yake kutokuplay role hasa kwa kutoa zawadi kwa watoto wao watatu. Cardi B ameeleza kuwa ni wiki hii siku ya Jumatatu Offset alipiga simu kwa ajili ya kuongea na mmoja wa watoto wake. Ni muda mrefu ulikuwa umesha kupita bila kufanya hivyo, lakini akaeleza kuwa hata kwenye sikukuu ya Christmas hakutoa zawadi yoyote, lakini ambacho kilimshangaza ni kuona kwamba Offset kupitia watoto wengine ambao aliwapata kwenye mahusiano mbalimbali alifanya hivyo hasa kwa kuwanunulia zawadi na hata kushare picha kwenye mitandao ya kijamii. Cardi B anasema kwamba hiki ni kitendo ambacho anaamini Offset alikifanya kwa maksud kama sehemu tu ya kumchokoza yeye na kumwomba kabisa asiendelee kumchezea. Cardi anadai kwamba hapo mwanzo, yani hivi karibuni, tangu azinguane naye kudai talaka, alihisi kwamba huenda Offset kwa sasa hayupo vizuri na hiki ni kitendo ambacho kilikuwa kinamnyima furaha, na kuweka wazi kuwa kuna kipindi alikuwa akimwombea kabla yake, yani alikuwa akimwombea mema Offset. Na kubwa jingine kwenye maelezo yake amemuomba rapper huyo kwamba inabidi asign paper za talaka ambazo tayari kumekwisha kufungua shtaka mahakamani tangu mwishoni mwa mwaka 2024. So hili ndilo kubwa ambalo limeweza kuzingatiwa kwa sasa. Kumbe licha Cardi B kufungua shtaka mahakamani la kudai talaka, walikuwa bado hawajakamilisha suala hili, na hiki ndicho ambacho kwa sasa ameweza kukigusia kwa kumtaka Offset assign papers. Sikia hiki ambacho anakisema hapo Cardi B. Hii hapa ni SnS Management.
Stop playing with me. I ain't listen after you and your mama robbed me. Yeah, you and your mom robbed me cold. Wipe my nose. So you stop playing with me. What's today's date? Today's the 14th. Ask where the Christmas gifts at. Where the Christmas kids at? Where the Christmas gifts at? And you know what? I already know why. I already know. I didn't want her to do this because this is what I'm want. Want me to go on social media to crash out so I could look crazy so that they could look like they don't bother. That was always their plan. That's why I've been quiet. But you're going to stop playing with me and you're going to sign these divorce papers. And stop using my kids for an excuse. You're not going to keep using my kids for an excuse.